No, I'm a soldier, so I can't eat simply.
Choka. Hakikisha unashiba kaka, au sio? Umeona hii SMS leo birthday yangu bana. Baada ya birthday bana, shabiki yangu mmoja, sister yangu kabisa mkubwa kabisa, akani bless cake kama unavyoona hapo, kaandika hapo kwamba niifate Leymax cake. Jamani, mimi bana hapa namfuata sasa hivi, lakini najua kama namfuata, hana uhakika, lakini namfuata sasa hivi hapa nikale keki yangu. Keki yangu kwa sababu imetoka kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo nitakula na mashabiki zangu mtaani leo keki yangu. Kwa hiyo tunaenda hapa. Let's go, let's go. Twenzetu rafiki yangu. Hapa ndipo maeneo fulani hivi. Nafuata keki yangu Leymax.
Basi ndio hivyo bwana, safari ikaanza. Au tunaenda zetu wapi? Leymax Cake kuchukua keki. Yeye mwenyewe hajui kama tunakuja kwanza, yaani hajui kama tunaenda. Kwa hiyo safari ikaendelea kama unavyoona hapo, mtaa baada ya mtaa. Tukafika hapa bwana, tukaulizia, tukamuulizia mzee bwana, wa Leymax Cake wapi? Ah, kumbe ni famous bwana, akatuonyesha.
Bana, tumefika mtaa sasa, mtaa kwenda kuchukua keki yangu kwa birthday kwa sister yangu. Ajui kama nimefika, namfanyia surprise. Let's go. Tumeulizia ulizia tukafika, nasikia ndo hapa.
Bwana, tukaonyeshwa ni pale au tukaanza kusogea sasa. Ndio tunaenda taratibu wazee. Yeye hajui kama sisi tunakuja. Bonge la surprise.
Tumeambia oya, boika. Tumeambia mitaa hii hapa hii. Bila shaka. Bila shaka ni hapa, si ndio?
Hatimaye tukafika sasa. Tukafika hapo, kapiga hodi kidogo hapo, kafunguliwa hapo, tukaingia bana.
Odi.
Tunaingia bwana, tunaingia ndani huko.
Mambo dada.
Hayupo kumbe.
Eh?
Dada yetu bwana hayupo, tumechelewa.
Wazima.
Kwa hiyo tukaona isiwe tabu.
Hii ni keki.
Tukaulizia yupo wapi?
Hii ni keki ya parachichi au ni maparachichi?
Wakatuambia bwana mpeleka ana kazi na BOT, benki ya Tanzania hii, benki kubwa ya Tanzania hii BOT. Tukasema isiwe tabu.
Hiyo keki ya parachichi.
Tukaongea na dada hapa akatupa location.
Yaani si unafanya surprise afa natoka huko ni nani sasa?
Wapo wapi? Bravo Coco. Tukaona isiwe tabu, tukamfuata Coco Bravo Coco. Kama unavyoona hapo keki yetu ndio hiyo hapo, dada akatupa keki yetu hiyo hapo hiyo. Mr. Tit for Tat Leymax Cake ametuandalia kama unavyoona hapo, tukaibeba tukaondoka.
Bana, sasa bahati mbaya tumefika hapa bado hatujamkuta. Tukasikia bwana amepeleka keki Coco Beach. Kwa hiyo hapa inabidi tumfuate kule. Kwa hiyo leo simwachi. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio hayupo. Nasikia hapo Coco Beach, Bravo, si Bravo, tunamfuata. Sasa ndugu zangu, baada ya kumkosa kule ofisini kwake tukaja huku Bravo, wanaitwa Bravo Coco ndo wakasema anapatikana. Kwa hiyo tumefika huku bwana, sasa ikawa kumbe kuna kiingilio cha kuingia. Kwa hiyo sisi kabidi hapa tujifanye hatujui Kiswahili. Kwa Bravo Coco hapa, madam tumemuona bwana, tumempata. Yaani tumefanya vyote hivi tumempata. Kwa hiyo anakuja kule. Kwa hiyo lazima tu let's go, let's go. Let's go, let's go. Keki yake ni hapa. Keki yake ni hapa eh. Keki yake ni hapa na Eba tumefight kuingia, anakuja. Let's go. Ah, maana ngoja mwambie. Hii keki unajua kwa sababu tumekufuata hadi kule. Jamani, mimi nimefika hadi kule ofisini kwako. Sijui unaelewa, nikafuata keki, nikamwambia bwana, madam umetoka muda si mrefu hapa.
Ndio.
Sijui umeona? Kwa hiyo keki yetu ndio hii hapa bwana, kutoka J Leymax Cake hapa, Mr.
Leymax Cakes.
Tit for Tat kama unavyoiona. Kwa hiyo bwana, kwanza asante.
Haya, asante kushukuru.
Kwa nini uliamua kunipa keki?
Yaani unajua kwa sababu mimi si unajua mimi waga na comment sana. Yaani mimi waga na kufollow, kwa hiyo ukipost post ujinga wako waga na comment na nini. Kwa hiyo sasa ndo naingia, unajua kwanza nimekuwa na sleepless night kuanzia Jumatatu, silali vizuri kwa sababu ya hii kazi ya BOT. Kwa hiyo sasa ile asubuhi ndo naamka, yani usingizi wenyewe wa maseke, nakutana na posti yako. Sijui umesema sijui dhambi sijui nini, nikasema dhambi gani tena Arabi? He, ndio ukaja ukasema birthday yako, nikacheka sana, nikasema ni huyu mtu ni kichaa. Subiri tu nimpe zawadi ya keki.
Au jamani, madam ndio hapa bana, alinipa zawadi ya keki. Kwa nini Leymax Cake?
Kwa nini Leymax Cakes? Kwa sababu Leymax Cakes amejitofautisha na watu wengine kuanzia huduma zake, namna ambavyo anahudumia, amejibrandi, ameaminika. Leymax ameweza kuaminika na benki Of Tanzania, Benki Kuu BOT. Kwa hiyo you can see ni mtu ambaye anaaminika kiasi gani. Kama Bank of Tanzania wameweza kuamini na kukupa kazi, maana yake ni mtu ambaye amenyooka, ana ubora wa hali ya juu, hatu compromise kwenye quality, tupo on time kama unavyoona hapa event kabla haijaanza sisi tumeshafika. Yes. Kwa hiyo Leymax Cakes hatu compromise kwenye muda, hatu compromise kwenye quality, hatu compromise kwenye huduma.
Ah,